Maeneo yote ya taifa, Waziri wa Sheria na Masuala ya Katiba Eugene Wamalwa amekariri haja ya kukabiliana na makundi hatari yanayotishia usalama.
And we believe that you are prepared, and we believe that if all Kenyans of goodwill support you, you will be able to discharge that mandate.
Wamalwa ametaka uchunguzi ufanywe na endapo wapo wanasiasa watakaopatikana kufadhili makundi hatari, basi wapigwe marufuku wasishiriki uchaguzi mkuu ujao.
And all these gangs don't just, violence doesn't just happen. There are those who make it happen. Those idle young people, because of their joblessness, are being taken advantage by some people. And I believe IEBC has powers. I believe the police have powers within the prescribed laws to deal with these gangs and to also deal with those who are financing these gangs.
Wito wa Eugene unajiri siku chache baada ya Waziri Jeff Amason Kingi kulengwa na vijana waliojihami kwa mapanga na hata mlinzi wake akauawa na mgombeaji usenata Stewart Madzayo kujeruhiwa vibaya. Na baada ya kuponea mkasa huo, Amason Kingi naye anakariri hatari ya magenge kuathiri usalama katika uchaguzi mkuu ujao.
Ikiwa ni kweli kwamba mkataba ule ulisema kwamba baada ya miaka 50 mwambao wa pwani umregelee mwenyewe, mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni Mijikenda? Mwenyewe ni Mijikenda? Mwenyewe ni Mbajuni? Mwenyewe ni Mwarabu? Mwenyewe ni Mswahili? Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni Sultan ama vitukuu vyake. Tunataka kumjua yule ambaye ana huu msukumo kusema kwamba pwani si Kenya. Kiwa ni mwanaume na ajitoe hapa, lakini asitumie Wamijikenda wetu.
Baadhi ya makundi ambayo vyombo vya usalama yametaja na kuyahusisha na ghasia ni pamoja na MRC katika maeneo ya Pwani, American Marine na China Squad yakiwa mjini Kisumu, Chinkororo huko Kisii. Kwa upande wake, mwenyekiti wa IEBC Issack Hassan amekariri kuwa tume yake ipo imara na tayari kuongoza shughuli zote za uchaguzi kuanzia elimu ya umma itakayoanza hivi punde.
Now IEBC, we are being given a warning. Kenyans are saying, we have faith in you, but you have to show us, prove to us, and earn our confidence and our trust.
John Juma, KTN, Mombasa.